Hebu tazama maajabu ya kampeni za mwaka huu. Hebu tazama, sijawahi kuona, nimeshiriki kampeni nyingi sana. Mimi nimeanza kuchagua mwaka 75. Nimeanza kuchagua uchaguzi wa mwaka 75. Sijawahi kuona haya ambayo safari hii nayaona. Natoa mifano michache. Vyama, hasa chama tawala, haitamki masuala muhimu kama haki za raia. Vipo vyama ambavyo vinapapasa tu, tutatumikia, tutawaletea nini, tutaletea nini. Watanzania wanahitaji ushirikishwaji, lakini kampeni za Samia hutasikia masuala ya msingi ambayo ni kansa katika nchi yetu. Lengo la kampeni duniani kote ni kutibu magonjwa mbalimbali ambayo tunayo, sio magonjwa kwa maana ya kansa, sijui dialysis kwa ajili ya watu wenye figo. Hapana, magonjwa yanayoibana taifa. Natoa mfano, magonjwa ya taifa kwetu ni nini? Rushwa ni ugonjwa mmoja ambao kwa taifa hili ni pigo kubwa katika nchi yetu. Upigaji wa rasilimali za taifa, wizi. Hutasikia uuzaji wa rasilimali za nchi kama bandari, misitu yetu, ardhi yetu. Utadhani sisi hatuzai katika taifa hili, kwa sababu taifa lolote linaloongezeka, linalokuwa na vijana, linafikiria rasilimali za taifa zitatunzwa namna gani ili iweze kunufaisha kizazi na kizazi. Hutasikia hayo, lakini hata yale yanayotajwa nayo yanachekesha. Kwa mfano, Samia anakuambia hatutazuia tena mwili wa marehemu hospitalini kwa sababu ya kutolipia gharama ya hospitali. Ni aibu. Yaani hiyo ndio ajenda kwenye kampeni, badala ya taifa kuangalia na kuona mzizi wa kwa nini kwanza mwili unabaki hospitalini bila kulipiwa, kwa sababu wote sisi tunajua, isipokuwa sisi haijui kwamba ni kwa sababu gharama za hospitali hazishikiki. Wao wana uwezo wa kujitibu kwa mabilioni, lakini sisi hata shilingi 100,000 shida. Mama mjamzito hata kujifungua 150,000 shida. Wapi unasikia Rais Samia akiyazungumza hayo?